Bana, time yetu ndio hii hapa nzuri kabisa kupitia PerfectoTV kuweza kuchekecha yale entertainment ambayo yanapatikana katika kodi ya Bongo Tanzania. Mimi naitwa Perfect Crispin na ni zipi leo ambazo zimeweza ku make headlines, na hizi hapa ni headlines. Leo kupitia PerfectoTV, Babu Tale amekubali kutoa majibu ya picha iliyosambaa mitandaoni akiwa amepiga na Alikiba. Leo Rayvanny kutoka WCB anazungumzia hits kadhaa ambazo ameshiriki kuandikia mastaa wakubwa. Vile vile Fid Q amezungumzia ngoma yake Walk It Off kuachana na matumizi ya lugha ya Kiingereza. Bana, leo kupitia PerfectoTV, hitmaker wa ngoma ya Kwetu pamoja na Natafuta Kiki, Raymond aka Rayvanny kutoka WCB leo ameweza kuzungumzia wale mastaa ambao ameweza kuwasaidia kutengeneza hits kadhaa na ni wakubwa zaidi kupitia mziki wa Bongo Flava. Rayvanny huyu hapa kupitia 255.
Ziko nyingi. Sasa kuna zingine nakutanaga nazo tu studio ya Shetta brother yangu, kwa sababu huwa akiwa anafanya ngoma zake anapenda sana mimi niwepo. Na kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kumshauri. Alikuja na beat yake moja kutoka kwa Shady Clever, ni beat ya Bongo Flava. Akaniambia bwana, nataka nifanye hii ngoma niimbe na mtu international na nini. Mimi nikamwambia hii nyimbo, hii beat tutadanganyana. Kwa sababu beat Shady Clever kakupigia touch zako zile za kuchana. Alafu style ile ya kuchana watu washakuzoea. Ukifanya kitu kipya watu watakuona mpya. Nikamwambia kuna nyimbo, sema siwezi kuitaja hiyo nyimbo. Tunataka tupite kama mule. Na kuna mtu anaitwa Jobanjo. Mimi nishasikiaga Jobanjo kafanya nyimbo ya Msami lakini sijaonana naye. Tukatoka hapo tukamfuata Jobanjo. Ndio siku ya kwanza Shetta anaona Jobanjo, siku ya kwanza mimi naona Jobanjo. Ndio tukatengeneza ile Shikorobo. Yeye mwenyewe anakuambia kabisa shows na value yake kama Shetta imekuja zaidi baada ya kutoa Shikorobo, kutokana na kwamba video ishakuwa kubwa na nini. Sema sasa zingine sasa sijui hata zilivyotoka zikaweje huko. Kuna ile nini, nakumbuka ile kuna nyimbo walifanyaga nani? Walifanya wakina Young Dee, wakifanya na kina Jux, Somchoyo, kuna Zigo ya Brother AY, wakati Brother Diamond anarekodi, kuna melody alikuwa anazitaka ambazo yeye hajazipata, kwa pia nikawa nampa pia hiyo. Alafu kuna pia ya nani AKA pia kuna baadhi ya hii Make Me Sing. Lakini kwa mfano bro ana muziki wake labda, au tuchukulie mtu msanii ana muziki wake, anataka kuna melody apite ili aweze kuandikia maneno yake. Kwa melody zile namshukuru Mungu waga nazipata pata nikiwa studio. Kwa pia nilishiriki wakati. Alafu pia kuna ile nyimbo yake ya Miss You pia ya Diamond mwenyewe.
Bana, pia kupitia PerfectoTV, hitmaker wa ngoma ya Walk It Off Fid Q Faridi Kubanda. Kama ulikuwa hujui ni kwamba Walk It Off ni ngoma ambayo imeweza kumpa mafanikio mengi sana Fid Q kuliko ngoma zake zote ambazo mchizi amewahi kutengeneza. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hii ngoma itatumika kama soundtrack katika movie moja ya nje ya nchi. Vile vile Fid Q ameweza kujifunza kuachana na matumizi ya lugha ya Kiingereza, yani kutema yeye katika line zake. Kwa nini? Fid Q anapiga story na 255.
Imenifundisha kwamba kuna Viingereza vya kuweka katika muziki wako kama ukiwa msanii wa Tanzania, na kuna vingine sio vya kuweka. Hicho cha kwanza. Cha pili, imenikumbusha kwamba natakiwa next time nikifanya ngoma niamue kama natema yai mwanzo mwisho, au kama naweka Kiingereza basi kiwe 2% kwenye 100, yani 20 kwenye 100. Sijui umenielewa? Exactly. Kwa sababu naenda kufanya show sehemu chorus, kuna sehemu nyingine nabahatika watu wanajua chorus, kuna sehemu nyingine watu hawajui. Kwa hiyo matokeo yake unaona kabisa watu wanaishangilia tu, wanashangilia tu, wanasubiri zile sehemu za Kiswahili zifike ndio wajirushe nazo. Kwa hiyo hilo nao ni somo pia.
Bana, pia kupitia PerfectoTV, Babu Tale meneja wa Diamond Platnumz leo ameyatolea ufafanuzi maneno ya watu ambao yametapakaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ile picha ambayo alipiga na Alikiba, wakiwa wametabasamu na vitu kama hivyo. Sasa majibu haya hapo kupitia PerfectoTV.
Unajua binadamu wanatakiwa wawe wana hisia kidogo za kubadilika. Huwezi ukatengeneza dhana basi sisi tuna matatizo ndio hatuwezi hata kupiga picha, hatuwezi kukaa pamoja. Hatujafikia kuwa na vita hiyo. Tunabishana kimziki, yani tunatengeneza value ya muziki na ukubwa wa muziki wa Tanzania kukua, lakini haukui kivita. Haimaanishi kama Diamond na Kiba hata wakikaa hawaongei. Watu hawajui kuna picha ambazo sisi tunazo za Diamond na Kiba wanaongea, kuna Diamond na Kiba wako studio na piga story. Hata kama tungeamua kuzipost hizo watu wangeanza kuongea vitu vingine. Ile picha ilikuwa kitu cha kawaida tu, tumekaa tumeitwa bwana, kaanza kuitwa Mwana Fei, akaitwa Mari, akaitwa Ali, then tukaitwa mimi na Salamu. Kama ningekuwa sihitaji kukaa karibu na Kiba ili nisipige picha, basi ningekimbilia moja kwa moja ukawa wewe upande wa Salamu, basi Kiba nikaa mwenyewe, si ndio? Lakini straight nikawa ule upande ambao unajua muda kupiga picha ukifika, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kusogea mbele. Kiba akasogea hivi, tukapiga ile picha. Hakukuwa na emotion yoyote mbaya, kwa sababu kabla ya kufuturu tulienda kusali, tukakaa safa moja. Hakukuwa na maongezi yanayohusiana na muziki, tumekutana tumepiga picha ya pamoja.
Na hizi ndo story tatu kale kupitia PerfectoTV. Pata nafasi ya kuweza kuzijua kupitia PerfectoTV kupitia kodi ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 kwa zile story zote kale ambazo zinakuwa zinapatikana kila siku. Of course nimesogeza kwa kupitia PerfectoTV. Mimi naitwa Perfect Crispin. Unaweza kunicheck kupitia akaunti yangu ya instagram.com, twitter.com pamoja na Facebook. Na pia vile unaweza kuniadi kupitia akaunti yangu ya Snapchat, na kila siku unaweza kupata entertainment news kama hizi kupitia www.perfect255.com. Au vipi?